Chadema nilijiondoa mwenyewe. Niliona tumekuwa na mpishano mkubwa na tunasababisha kiongozi. Ila nina misimamo yangu ambayo niliamini ni misimamo na sahihi. Kwa hiyo ile misimamo yangu kwa namna moja au nyingine, ningeendelea kubaki kwenye chama isingekuwa afya kwa watu kufanya shughuli za mageuzi. Ndipo nikatafuta chama kingine cha mageuzi ili kuendelea kufanya kazi kwa namna ambavyo mimi niliamini. Kwa hiyo mimi sababu zilizoniondoa Chadema ni ili kutoa fursa kwamba inawezekana mkawa na mazingira ambayo moja kwa moja mkaona kwamba hamwezi kuseto kwa wakati ule na kuendelea kuwepo katika hali ile, kwa vyovyote vile mnaweza mkasababisha athari. Na kwa uongozi unatakiwa uchukue hatua. Kwa hiyo hata ukiwa waziri huwezi kumlazimisha rais ajiuzulu kwa udhaifu wako. Waziri mwenye akili timamu analinda image ya rais kwa kujiuzulu yeye. Sikuwa na ugomvi na mwana Chadema yoyote, sina ugomvi na Chadema, ila tulikuwa na tofauti kubwa in principle baina ya sisi viongozi na namna ambavyo nilikuwa nafikiri baadhi ya viongozi wanajaribu kutaka kukiendesha chama, kwa sababu mimi napenda active politics, napenda transparency, napenda accountability na napenda kwamba tufanye mambo kwa kuheshimiana. Kwa hiyo ile tofauti ilipojitokeza baina yetu nilijipima, mimi sio kiongozi, sio nini, lakini nina msimamo ambao unaweza uka influence sehemu nyingine, na nadhani CCM wanaweza wakawapa salamu. Niliwatandika ipasavyo kwenye eneo langu kabisa, toka kwenda kufanya kampeni sehemu zingine kama wanavyofanya miaka yote. I taught them a lesson they will never forget. They've reached the election, waliharibu uchaguzi wangu, lakini nilifikisha ujumbe, na ile ndio lengo la upinzani. Tutafute njia ambayo kuachana kwetu hakuathiri movement za upinzani na heshima za upinzani mbele ya Watanzania. Wadhamini wote waliowekwa na serikali waondolewe. Viongozi wote wa bandia waliowekwa na serikali waondolewe. Yaani hakuna wale wakiondoka tutarudi. Kwa sababu siasa za upinzani tunazifanya kwa gharama zetu. Chama hakikusaidii chochote. Lakini huwezi ukawa una puppet sell out alafu wanajiita viongozi wako. Wanakwenda pale wanakiuka katiba ya chama. Amri ya mahakama inatolewa, wanapuuza amri ya mahakama. Msajili wa vyama anapuuza amri ya mahakama. Alafu you call yourself, kwa mtu unayeamini utawala wa sheria, utawala bora na haki za binadamu, huwezi kujifungamanisha na chama cha namna ile. Mimi niseme ukweli, mimi ni mwanasiasa na nitashiriki. Saizi ajenda yetu kuu ni katiba mpya na tume huru. Na itakapofika kugombea nitagombea. Naweza nikagombea jiji la Mbeya wananchi wakiniambia, naweza nikagombea Rungwe ninakotoka, naweza nikagombea popote. Mimi nina maeneo mengi ninaweza nikagombea kutokana na asili yangu na ukuaji wangu na maendeleo yangu na makazi yangu. Kwa hiyo nina maeneo mengi sana ya kugombea ambayo naweza nikagombea, lakini nitasikiliza sauti ya wananchi wananiambia nigombee nini.
Okay.
Lakini kupitia NCCR kwa hali ilivyo, huko itakuwa ni jitihada za kutemea mbingu mate. Hamna namna navyoweza nikarudi NCCR kwa namna ya viongozi walivyo. NCCR is just a party ambayo unatupa huko ikiacha maadili. Yaani yote anajifungamanisha na chama ni bumunda, ni mjinga. Chama cha siasa is about ideology. Tunajifungamanisha na utaifa kwa sababu ule utaifa ndio unaopewa na Mungu. It's inseparable. We, hakuna. Mimi ndio maana nashangaa watu wanasema uraia pacha. Sio uraia pacha. Mtanzania akishakuwa Mtanganyika, once Mtanganyika always Mtanganyika. Huko nje ndo wampe uraia pacha, lakini hata akiwa na uraia wa nchi 80 hatakiwi kupoteza uraia wake wa taifa hili, kwa sababu ile ndio identity. Hizi zingine za vyama sijui za nini ni za bandia katika kufikia matamanio yetu ya muda. Ni Tanganyika ambayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi kikubwa niseme tu ni kwamba mimi chama toward an end is not the end in itself. Kwa hiyo mimi chama cha siasa kikiwa ovyo natupa. Mimi sisemagi eti chama nina damu yangu humu, nina jasho la, ni ideology, maadili na kufuata taratibu na kanuni. Hakifuati na achana nacho. Inayonifunga katika chama. Mimi ni pragmatic.
Chadema wakifanya vizuri ndio maana napongeza, wakikosea na kulima hata ukivimba mashafu, kwa sababu tuna maisha mafupi sana. Kwani tuishi kwa kuigiza? Akifanya vizuri mpongeze, akikosea mkemee. Kwa hiyo tuna vyama, lakini niseme ukweli kwamba tuna vyama vingi vipo, lakini kwa Tanzania bara a serious party, ukiondoa chama changu cha NCCR tulichoanza kuliestablish, sasa serious party iliyobaki ni Chadema. Hivi vingine vyote ni vibaraka tu wa Chama cha Mapinduzi, sio vyama vya upinzani. Majority of them ni vibaraka.
Okay.
Na haviko serious katika ku address matatizo ya nchi. Sasa chama kama hicho, I'm not a person to go to a place of an idle play. Mimi sio mtu anayefanya maigizo, nataka nikisema nafanya siasa, nafanya siasa kweli. Kwa hiyo niseme ukweli kwamba mimi natambua umuhimu wa Chadema na
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.